William Ruto ni msomi.
Hey.
Daktari
Daktari William Ruto anaongea kizungu na asomi mahali,
anakaa kama Dr.
anaongea tu, anaongea kwa wazungu
Hey.
na hakuna mahali anasoma. Hatujai kuwa na president kama William Ruto. Na Mr. Speaker, mimi nataka kuongea kwa hii watu, Linda Mwananchi.
Linda wanawake.
Linda Mwananchi inasponsiwa na Mheshimiwa Uhuru Kenyatta.
1 bilioni imetoka.
Na mheshimiwa, hiyo haina shida, Uhuru akiwa sponsor haina shida, iko sawa, iko sawa, lakini nia yao ni wametuma Sifuna akuja agawanye Mulembe,
Shida iko wapi? Shida iko wapi?
Haiwezekani.
Hakuna
ametuma Babu Owino aende agawanye Wajaluo, na kuna Waluo wengine wako hapa wanasema ati sisi ndio Sifuna, ati sisi ndio Sifuna, na ako njaa hata hajakula.
na akili. Tuko endelea Sifuna, tuko sisi ndio Sifuna, sisi nini? Ona mkate ndio hii, chupa ndiko hapa, alafu ananiambia
Mheshimiwa Mr. Speaker, hii watu wanashinda wakisema ati maisha maisha. William Ruto finya finya.
Sifuna,
Hii watu walianza kulia wakati wa Kibaki, walihangaika.
Sifuna,
Wakati wa Moi walihangaika.
Sifuna,
Wakati wa Uhuru Kenyatta yenye wanasema maisha ilikuwa mzuri, walihangaika.
Sifuna. Hata wewe
Mheshimiwa William Ruto wanahangaika.
uko kwa hiyo kikapu,
After miaka 10 tena mwenye atakuja tena watahangaika.
uko kwa hiyo kikapu.
Na wanasema oh, William Ruto ni two term.
Mimi sihangaiki, angalia hii
Sisi ona ile nguo tumevaa.
One time, one hata
bwana.
Ona hii tumbo. Watu wa two term wako na pesa.
hebu
Watu wa two term wako na pesa na wahangaiki.
hata sisi, angalia, hata sisi tuko hapa sisi ndio Sifuna.
Eh? Ona watu wa one term. Eh? Eh? So Mr. Speaker, mimi nataka kusema hivi ya kwamba Wakenya mchukue vitambulisho.
One time uko nazo
Mchukue vitambulisho. Sisi watu ambao tunasema Mheshimiwa William Samoei Arap Ruto amefanya kazi, sisi tutaenda kumpigia.
gani gani
Na wale watu ambao wameishi wakihangaika kimawazo, wanacheza
kama wewe?
Wakili
avieta, wanapata pesa kidogo, wanaekelea avieta,
wanacheza vieta
Sisi ndio Sifuna, sisi ndio Sifuna.
wanakuja wanasema William Ruto. Ikifika hiyo wakati, muende pale mpige ule mtu mwenye ambao mnasema mtapigia.
Basi hapo umeongea kama we sasa hapo
Lakini kutoa William Ruto ni mawe.
toa.
ni kama kutoa mamba kwa maji.
Kutoa William Samoei Ruto ni ngumu.
Anaenda, anaenda one time,
Ni ngumu kama mawe. Kutoa Ruto ni ngumu kama mawe.
one time. Kwani yeye ni nani? Kama nani? Kama nani?
Mr. Speaker,
One time, one time,
mimi nataka kusema hivi.
one time, time.
Wakenya tuko sawa.
Wapi
William Ruto, watu wa Mount Kenya ndio wanalia maisha ni ngumu, sisi tuko
Na maisha ni
wapi wanalia
sawa.
mzuri sana, unga ni
wapi
Watu wa Ukambani wanalia wacha walie.
rahisi,
William Ruto finya.
wapi?
Sisi walio na Wajaluo
Uko kwa hiyo kikapu.
ugali iko
tunataka power.
Finya hata yeye,
Tunataka power.
power.
finya hata yeye, hawa finya hawa.
Power ndio tunataka.
Hakuna kijana yoyote ambaye ni mkora, ni kazi ndio wamekuja wamekaa chini. Wangekuwa wakora, polisi wangekuwa hapa kila saa wanawatafuta, na hakuna mtu yoyote ambaye polisi amewahi kuja kutafuta hapa Everett hata ameshika kitu ya mtu. Mheshimiwa, tunaomba wakipata kazi hii, vijana wetu ni wazuri, hakuna, ni kazi ndio wamekuja kutafuta. Na mimi ninakuomba baada ya hiyo tutakuja na hawa wote hapo katika kwako, because tunataka uwatafutie nafasi hapa Ita ili wajenge ofisi yao. Ndio hili saa ile mtu ameenda kazi wanajua ni nani, kwa sababu kuna baadhi ya watu wanakuja wanawapeleka kazi na wanawadhulumu, wanawapea kazi zingine chafu chafu, na wakiongea na Taire wameenda huko inaleta shida. So tutakuja vile vile, tulikuja katika ofisi yako tukaongea na PA yako wakati tulikuwa tunataka kufufua hii bunge na mkatukubalia, fungueni bunge Ogecha, tunakujua. Number 2, nataka kushukuru Mheshimiwa Duale, nominated MCA.
Nataka kuambia Duale, endelea. Nafikiri tulikaa na wewe chini pale Sicilian pale Shabab, tukaongea kuna vitu ya baadhi ungepatia wanabunge na fitina na vitu zingine ulikatisha hizo vitu, haikufanyika. So mimi ninakuomba mkiwa na Mheshimiwa Sudi, tutakutafuta tukae na wewe chini. Nataka uwashike mkono ya hivi vijana wetu wa Eveready.
Yes.
Vile vile ulishika mkono ya watu wa Salgaa. Mimi ninakuomba na Mheshimiwa Sudi, popote mahali muko, tafadhalini tuna organize mambo hata Rambe na hii watu, tukifika kwako tafadhali ukuje utusaidie hivi vijana, uwafanyie empowerment vile mulifanya Salgaa. Tuko watu hapa zaidi ya 2000, ni saa hii tu ndio wako. Hiyo ndio kitu muhimu ningekuomba Mheshimiwa Duale na Mheshimiwa Oscar Sudi. Nikirudi pande ya national politics, mulisema ni maombi sio uchawi. Sasa sisi pia tumeingia kwa hiyo maombi. Ile maombi muliomba mukapata rais Mheshimiwa Ruto, pia sisi pia tumeingia kwa hiyo maombi kwa sababu tuliona muliomba ya ukweli, because rais ni mzuri. Muliomba ya ukweli, huyo rais ni mzuri. Hata sisi watu wa ODM tumeingia katika hiyo kanisa.
Wafanyikazi ndio wabaya.
Wafanyekazi ndio mbaya. So mimi ninawauliza swali saa hii, watu wanasema Ruto ni one term. Nyinyi mulisema sio uchawi, baba ni uchawi, ni maombi. Kumbe nyinyi ndio mlikuwa nafanya uchawi. Muachane na Mheshimiwa Ruto afanye kazi yake. Muachane na Mheshimiwa malize term yake, akimaliza mwingine pia chukue asongeze gurudumu ya Kenya mbele, badala ya kusumbuana hii ati Ruto ni one term, Ruto two term, sijui nini. Kwa nini? Because nyinyi wenyewe ndio mulileta na munataka sasa tuwasaidie kutoa, na nyinyi mulituambia sisi tunaenda mara muganga mara nini, muganga ndio huyo yuko sasa. Nyinyi ndio mmekuwa waganga, na mimi ninaomba watu wetu Western Nyanza pamoja popote mali muko, tumeuliwa kwa muda mrefu, tumekuwa nje zaidi. Wacheni tukue kwa ndani ya government, hata sisi tusikie power. Hata ukisikia mimi ninaongea na power. Na vile vile juzi nikiongea na Mheshimiwa Orengo, nafikiri wale waliona hiyo video, nilipeleka Orengo kama gari ya miraa tukiwa kwa hall Waterbank, mpaka Orengo akakuja akabadilisha ati sasa yeye ndiyo party leader ya Linda Mwananchi. Juu nilimuuliza swali, Orengo, wewe ndiyo mzee wa hapa, ati wewe pia unavaa t-shirt, ati wewe ni Sifuna, kichwa yako inafanya kazi? Mpaka Orengo alisema wakati aliamuka, alisema wewe umeongea, na akabadilisha. Ulikuwa umeona katika hiyo kiwanja, Orengo alisema ati yeye ndio acting party leader, na akasema wanabunge wa hapa baada ya mwezi moja atakuwa hapa, na mimi ninawahakikishia akikuja hapa nitahakikisha wanabunge wa Eveready wameenda wameongea na yeye, lazima nitahakikisha, kwa sababu nilipata vile inaendelea. Ya pili, ninawaomba wanabunge wa Eveready, saa ile tuko na mambo zingine kama wanachama, kama watu, tukae kama watu wazima, tuongee kama wazee, tuone mahali makosa iko nini, tuweze tusitupe vile tulitupa pesa ikarudi Nairobi na watu na wakakula. So mimi ninawaomba Monday, vile vile mheshimiwa alisema tutaenda huko, tutapanga, tutatangaza hapa waziwazi Monday, tukisema tunakutana huko, tujae huko, ndio hili watu yetu waonekane ni wengi, ndio hili hata hii watu wote imeandikwa 34 yote ifanywe nini, ichukuliwe, ndio hili tupate kazi. Na mimi ninaomba Mheshimiwa Duale, mahali popote hii vitu zote unafanya, hata ukuje hapa Eveready vile ninaona unanusia kukuja hapa. Mimi sina mambo mingi Mheshimiwa, nimekushukuru kulingana na vile kazi umetufanyia. Hivi wale wanataka ndio ikue kitu.
Hawa wananchi wetu hawa.
Kitu ile iko na nguvu.
Kwa kusema ukweli, inabidi watafutiwe kazi, na kama mheshimiwa wetu Arama ameweza kufikiria hili jambo, ni jambo mzuri sana na ni jambo la maana sana. Mimi kwa mheshimiwa, kama utafanya hili jambo, hawa wenzetu ama hawa wananchi wa Everett wapate hii kazi, itakuwa jambo la maana sana, na tutakushukuru milele na milele, na hatutakusahau. Sisi tunataka upiganie hili jambo kabisa, hawa wenzetu wa Everett wafanye nini? Wapate hiyo kazi, tutashukuru. Hongera kwako Mheshimiwa Arama, endelea hivyo, ufikisha hao vijana washikilie hiyo kazi.
Good.
Asante. Jambo la pili, nataka kusema hivi kwa hawa viongozi, ni haki yao watafutia wananchi wa Kenya kazi, sababu sisi kama wananchi ndio tumewaandika kwa hizo maofisi wako.
Good. Yes.
Hatukuwachagua waende kulala pale usingizi, wawache hao wananchi wakihangaika. Tuliwachagua waende kwa hizi maofisi, wakumbuke wananchi hapa chini waliowapigia kura wakafika kwa hizo maofisi, ni haki yao. Na nikiongelea jambo kuempower vijana majenzi ama wananchi, hiyo ni lazima. Nasema hivyo sababu ya nini? Ushuru ambao tunatoa hii nchi yetu ya Kenya ni lazima waempower wananchi, sababu pesa iko. Ukienda pale kwa duka unanunua sukari. Kwanza saa hii sukari ni pesa ngapi kuota? Ni 50 bob, na imepanda kulingana hii mafuta yenye tunasikia 50 bob sukari kuota yenye haikuwa haifanyika.
Ya Russia. Iran.
Kwa hivyo ukienda kununua kitu kwa duka hata ikuwe ya shilingi 5, hiyo ni ushuru tayari umefanya nini? Ushachangia. Kwa hivyo kwa hao viongozi wote, ikuwe Ruto, ikuwe MCA, kuempower hawa wenzetu ama wananchi, hiyo ni lazima.
Good.
Nimetoka hapo. Sasa ingine ndio ya kushangaa, mimi sijui hii nchi yetu ya Kenya, sijui wewe ukiongea sikurudishia peace. Hii nchi yetu ya Kenya sijui tuko na wananchi vipofu, sijui tuko na wananchi viziwi, yani sielewi. Ukiangalia gazeti ya leo imekonga ndipo bila huruma. Wezi, yani wezi leo wameanikwa kabisa kwa gazeti real, si ati bila huruma. Mimi mtu akipinga uongozi ya Uhuru namuoneanga huruma sana sana. Nani ameona gazeti ya leo? Nani amesoma gazeti ya leo? Miaka 3 kama hamjaona, nataka niwaambie, miaka 3 kwa uongozi ya Samoei Ruto ametumia 89 billion. Miaka ngapi? Miaka 3. So nataka mtofautishe na ile uongozi ilikuwa ya Uhuru kwa miaka 10 alitumia 90 billion. Hiyo ni mara ngapi kuingia kwa ya Ruto miaka 3? Hajafikisha hata miaka 4 bado. Na mimi nauliza wananchi wa Kenya, wananchi wa Kenya, wananchi wa Kenya, na wauliza 90 kwa miaka 3, ukipiga hii hesabu ni mara ngapi? Sisi tuliona uongozi ya Uhuru. Unajua watu ni mdomo tu, mdomo tu, kuanika mdomo kama mahindi ambayo inaanikwa kwa ile mawe, ianikwe ikauke iende isiagwe. Sisi tuliona uongozi ya Uhuru, hospitali ilikuwa bure, maternity ikawa bure, shule ilikuwa bure, uchumi ikawa chini na vitu zingine. Alafu mwingine akuje kuniambia hapa ati oh, hiyo miaka 3 Ruto ati uchumi. Uchumi gani?
Wacheni kutupima. Maendeleo gani anafanya huyu Ruto? Tuwachane na mdomo, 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 tuwachane. Sisi wananchi wa Kenya tuko na macho na tunaona. Hakuna vile mtakuja kutupima ati kwa miaka 3 Ruto alikuwa anafanya kazi atumie pesa 89 billion. Miaka 3. Msitupime nyinyi. Mwende huko. Bwekse ndio kusema nini? Bwekse. Ninataka kuambia wananchi wa Kenya, mimi nimewapea hesabu yangu, mupige hii hesabu muone kama inaingiana, ni nani alifanya kazi na ni nani mulafi. Nani mulafi? Hii uongozi ya Ruto ambayo iko ni walafi kutoka kwa Ruto mpaka kwa MCA take zote. Hakuna kitu kizuri hapo. Mliwaona juzi wameenda kupora huko Italy. Shame on you. Nikawaona sura zote zilikuwa huko. Huyu mwingine kutoka Western havyo, kuna viongozi wawili kutoka Western. Mmoja ako na mimba. Hata hii mimba alishika mimba, sijui hii mimba atazaa siku gani. Yeye ndio Mudavadi sasa. Na mwingine bado, mwingine we mliongea. Si mlikuwa mnaongea? Ala. Hawa ni nini hawa? Mwingine ako anaitwa Wetangula. Sasa yeye ndo anatafutilia hii mimba. Kushika, sijui atashika ni siku gani. Hata yeye azae. Sijui itakuwa siku gani. Walikuwa huko Italy. Ruto, Mudavadi, nikaona Opiyo Wandayi, wameenda kudanganya huko ati pesa ya kukuja kujenga sijui mabwao. Sisi tunakumbuka ya kwamba kuna mabwao ilikuwa ijengwe hii Kenya. Hazikujengwa. Na hizi pesa tukasikia ya kwamba Ruto ndiye alipita nazo. Alafu saa hii wanaenda Italy kukopa. Kuna nchi walienda kukopa pesa wakaambiwa nyinyi mnakopanga pesa lakini amulipingi deni. Endeni mukamilishe kwanza zile madeni zingine ndio murudi muombe pesa. Kwa hivyo Italy kama mulipeana pesa ya kujenga mabwawa, hakuna kitu kitajengwa. Hiyo imeenda na maji. Ilifaa muwafukuze, muwaambie hakuna pesa hapa zenye tunawapea. Na kwa kusema ukweli, kama ni pesa walipewa, hakuna walienda kuomba pesa za kampeni, yani za kupora. Jambo lingine ni kuna michezo ilikuwa hapa juzi ya mpira. Nimesikia kuna pesa ambayo ilipeanwa kabla 45 billion kabla hiyo mchezo ikuje ichezwe. Ni AFCON. Ilikuwa AFCON. 45 billion. Ndio sasa michezo ikuje kufanya nini? Kuchezwa. Hiyo pesa ikafanya nini? Iliporwa. Sasa mimi ninauliza wananchi wetu wa Kenya, tuko nchi gani? Mimi nataka kuongea kidogo kwa Gachagua. Mimi nimependa Gachagua kama asali. Kama asali, asali. Nimependa Gachagua kama asali. Sababu kuna vitu ambayo Gachagua anaongea na inakuja kuhappen mara mingi sana. Moja tu example, Gachagua akasema ambieni Ruto aamushe baba, hata tusikie tu sauti ya Raila. Baba aliongea, baba hakuongea. Kwa hivyo Gachagua anapoongea jambo inafaa tunashikilia. Tunajua Gachagua amesema kama mtete. Sasa yeye ndio baba wa pili, amerudi kwa ile nafasi ya Raila real. Kwa hivyo Gachagua, sisi tunakushukuru, endelea hivyo.
Endelea kuaibisha hii serikali ya bottom up hii yenye haina mwelekeo. Kazi yao ni kupora tu wananchi, kupora tu nchi. Hakuna kitu wanasaidia Wakenya. Na mimi naweza sema ya kwamba hii serikali hii iliingia kwa uongozi tu, hakuna kazi ati kuenda kufanyia Wakenya. Waliingia kwa uongozi kupora nchi. Kwa hivyo hakuna kitu mnaweza tuambia. Gachagua, endelea, tuko nyuma yako. Asante.
Thank you.
William Ruto kwa juhudi zake.
Hapo sawa.
Ninampongeza wakati amekuwa kule Italy kwa maongeo yake aliyosema, ilikuwa maongeo mzuri ya point, na hiyo ni ya kutetea watu wa Afrika.
Back up.
Na ni kweli katika Afrika, Afrika imewachwa nyuma sana kimaendeleo na wanafanyiwa vitendo ambao haifai. Tunakumbuka wakati ule ulitoa tena point kwa mkutano kama huo ambao ulifanyika katika ile nchi nyingine hapo, ya kwamba mazingira katika hali ya mazingira, na tuliona wakati rais wa Amerika akasema ya kwamba Kenya ndiyo inachangia, wakarudisha kwetu, lakini ukweli wewe ulikuwa umesema na tunapongeza rais wetu kwa mambo kama hayo. Mambo ya hao watu wa kutoka huko ndio wanaotuuzia hapa vitu mzee sana sana sana, hao wanalete wakituuzia, wanauza magari mzee, na wamezifanyia service, wanauza ndege mzee, wanazifanyia service, zinakuja hapa zinaleta shida, wanauza vitu ambazo zinafanya Wakenya tunarudi tunakosa, Wakenya tunakuja tunakosa afya mzuri katika nchi yetu.
Usipite. Ukaribu
Hata tunaona juzi au walilete mafuta ambayo sio sawa katika nchi yetu ya Kenya hii, na tunaona hiyo mafuta kama ingeuzwa ingekuwa imeleta shida kwa magari zetu na ndege na kila kitu, lakini hii watu wa kuangalia walipata hiyo shida mapema wakairudisha. Kwa hivyo hizo nchi za huko ng'ambo ndizo zinaharibu Afrika sana sana. Hata hapa Kenya wananchi wa Kenya tumeathirika sana kwa mambo ya vitu zile zinakuja hapa gusi. Tunapata tunauziwa
Wakora walificha
mafuta ambayo inaharibu afya za watu. Na katika Kenya tuko na shida ya wasimamizi wa KEBS, watu wa below standard. Tunapata katika sukari katika maduka yetu, sukari hata haina ladha, imekwisha nguvu, ilitengenezwa kitambo zamani, alafu ikarudi tena ikakuwa expired date, tena inarudi inafungwa kwa makaratasi vizuri. Mtu anafunga kwa karatasi, anaandika jina la duka yake, na watu wa below standard hawaangalii, kwa sababu kama mtu amefunga sukari kwa karatasi, ameweka kwa duka yake na jina ya duka yake, na yeye atengenezi sukari, na hiyo sukari na inaonekana ni fake, haifiki kwa sukari ya maji, na yeye anauzia watu, hiyo sukari alitoa wapi? Kwa hivyo tunataka wasimamizi ambao wanaangalia bidhaa za nchi ya Kenya mkuwe waangalifu, kwa sababu hizo ndizo zinalete watu tunakuwa na ugonjwa mingi sana ya kansa mara nini, kwa sababu ya vitu kama hizo. Tunaona hata mafuta iliyouzwa kitambo imetoka kwa fashion, zinakuja zinatupwa Kenya. Tunaona nguo katika Kenya sisi tunatengeneza nguo zetu, tunatengeneza vitambaa, tunasafirisha, tunawauzia huko vitambaa mpya, nao wanatengeneza nguo wanasifaa kwanza, ndio tena wanaturudishia hapa zikiwa zimekuwa mzee expire. Sasa sisi tunauziwa expired vitu kutoka huko. Bwana Rais, tunakupongeza kwa kutoa speech kama hiyo katika hao wakajua ya kwamba katika Kenya tunapata vitu kama hizi na zinatuumiza. Asante sana. Tunaona katika nchi hii yetu, Bwana Rais, katika uongozi wako tumeanza kupata vibarua vibarua kidogo, lakini sisi tulikuwa tunataka kazi za kudumu kwa hii vijana wetu, sio kazi za vibarua vibarua kwa mjengo, vibarua vibarua kwa hapa na hapa kwa mashamba. Hapana, tunataka kazi za kudumu kwa vijana wetu ambao wamemaliza shule, ambao wanataka kuenda shule. Kwa hivyo tunataka Bwana Rais, katika kile kipindi cha pili kama utapata, tunataka tuone Kenya ikienda mbele, tunataka tuone railway inaamuka vizuri, tunataka tuone mashamba yetu inang'ara vizuri, tunauza vitu kuenda ng'ambo, tunatengeneza bidhaa zetu hapa na vijana wapate kazi, kazi za maana.
Hapa ndio leo nimejua kumbe kuongea kwetu ambao huwa tunaongea huwa inasikika, ni vile viongozi wetu wao wanatupelia tu. Leo ndio nimejua. Juzi jana tuliongea kuhusu vijana wetu wa Eveready hatuna kazi, na tuliongea kwa mwenye tulipeleka ili aende atupiganie mbele, aende atufanyie kazi. Tukiomba Bwana Samuel Arama, vijana wetu hapa wamekaa ni wanyonge, hawana kazi, fanya maajabu. Mimi nimeshukuru kilio yetu imefika, na Bwana Arama umesema watu 20 hapa tayari tuko watu 400 ikiendelea mbele, lakini kwa niaba yako watu 20 tumeona ni kidogo, tumeweka watu 32. Tunaomba kwa niaba ya bunge la mwananchi pamoja na wewe, pigania vijana wetu ili Jumatatu waingie kwa kazi. Tutasema ni asante, na nikisema ukiona Arama ufanye nini? Ukiona Arama ufanye nini? Arama ametosha ama hajatosha? Tunataka viongozi kama hao wenye wakisikia kilio wanafanya. Nimetoka hapo. Ajenda ya kwanza ya leo, namba ya simu 07 95 57 30 72. Mimi kama Sylvia Atieno Onyango, mkaaji wa Nakuru Kaptembwa Ward, ninaomba kiti ya MCA. Mandugu zangu wa dada zangu, nasema munishike mkono, nikifika mbele huko niende niwafanyie kazi. Sitaenda na upendeleo, sitaenda na ukabila, tutakaa chini na mimi pia nitasema wenzangu, mliniokota chini, sasa tuokotane tuende mbele. Kwa niaba yangu mimi kiti ya MCA Kaptembwa Ward, hiyo tu ndio kitu ninaomba. Nikitoka hapo, nimesikia wenzangu wengine hapa wameongea kwa Linda Mwananchi. Wacha niwaambie, timu Linda Mwananchi ni timu wenye wanamcha Mungu, wenye wanajua Mungu, wenye wanamtii Mungu. Msiseme walikuja na marungu. Nani mliona akipewa rungu hata mtu mmoja? Linda Mwananchi walileta ujumbe yao, na Linda Mwananchi walituambia uovu ambayo ishatendeka Kenya yetu, na wakasema ni one term. Sasa we mwenye utapinga ni nani? Unapinga na una kazi, unapinga uchumi umewekewa juu, unapinga na hata mwenye ako kwa hiyo kiti ajui we ni nani. Sasa kwa nini hatuleti uongozi bora? Si bora, uongozi bora ndio tunataka Kenya yetu, si ubora. Ubora ndio William Ruto mwenye alikuja na Biblia. William Ruto alisema mama mboga. Sasa sisi mama mboga ametufanyia nini? Alisema hasola, ametufanyia nini? Alisema wana bodaboda wangapi Ruto ameleta pikipiki hapa? Ama wangapi Ruto amekaa nao chini akasema wana bodaboda niko nyuma yenu? Tuangalie, tuache kujidanganyisha kwa serikali, hakuna mahali itatupeleka. Serikali ambayo imetumaliza, serikali ambayo ioni huruma kwa mwanadamu mnyonge wa chini. Saa hii mafuta Kutoka Kaptembwa mpaka town ni 150. Nataka niwaulize, nani saa hii amepata hiyo 150? Kupanda gari hapa tulikuwa tunapanda na 20 bob. Saa hii ni 50 bob ndio ufike town. Nani hapa ako na hiyo 50 bob? Saa hii tutatembea kwa mguu. Na hii ndio sasa saa ya kuokoa serikali yetu ya Kenya. Saa hii ndio saa ya sisi wenyewe tupiganie maisha zetu. Tuache kusema Ruto atatuletea pesa, sijui Ruto atafanya nini. Tunataka uongozi bora, mtu mwenye ataona kuna mama mjane, kuna mama single mother, ataona kuna wababa wajane pia wako ndani yetu na wako na watoto wanaenda shule, wako na watoto, mtu anaweza gonjeka apelekwe hospitali. Saa hii wametuletea SHA. SHA gani inafanya kazi? Nani ameenda Medi akatibiwa na SHA? SHA ilishakuliwa na SHA ni kampuni ya mtoto wa William Samoei Ruto. Sasa we unasema ati SHA inafanya. SHA inafanya kwako, lakini si kwetu. Juu mimi niligonjeka na hakuna SHA ilinisaidia. Nilichangiwa kutoka kwa bunge la mwananchi na nikatoka hospitali. Kama lingekuwa bunge, si ningekwama huko? Na saa hiyo nilikuwa nimekata SHA, nimelipa miezi 3. Tuangalie hapo, tuache kudanganyana na hii serikali ambayo ioni mtu huruma. Hii serikali ya William Ruto ndio inapanga goons. Mali watu wa Linda Ground wanaenda. Linda Ground, Linda Wananchi ni timu moja. Tuache kusema ati ODM sijui imegawanyika. Hapana, ODM ni moja na bado itabaki moja. Na kiongozi akiwa Baba Raila, Raila hata wacha kiti yake ianguke, hata wacha. Spirit ya baba iko ndani yao watu, na baba bado atatupeleka mahali alitaka kutupeleka. Mimi kwa niaba zangu na ninawaambia wananchi, tuchague uongozi bora, si uongozi. Sasa we ukitaka kujidanganyisha, tupa kura yako, baadaye tena uanze kulia. Saa hii Bwana Arama ametuonea huruma, tunaenda hiyo kazi na mpaka next year hiyo kazi Ruto akitoka, hiyo kazi inaisha, na tunataka kiongozi mwenye ataingia baada aendelee na hiyo kazi na tupate ajira, si kupeleka pepo kwa kazi.
Angalia hapa vijana ndio wengi, kumaanisha Mheshimiwa Arama ni mheshimiwa ambaye ako na mpango mzuri na vijana ambao ni wa hii Nakuru. So naambia hawa wabunge wetu hapa Nakuru ya kwamba tuige mfano wa huyu nani Mheshimiwa Arama. Ukitembea Nakuru West utafikiria uko Singapore my friend, kwa sababu barabara zimetengenezwa. Ukiangalia mambo ya elimu imeimarishwa, watoto wanalipiwa nini hizi bursaries zinagawiwa watu kwa usawa, si kama hizi sub county zingine ambazo tunaona mambo wanapagua watu ndio wawapatie kazi. So tunashukuru Mheshimiwa Arama, na mimi ni kijana wa Nakuru Town East, lakini kwa sababu ya hii kitu ambaye nimeona umesaidia vijana kuwapea kazi, congratulations mheshimiwa, na uendelee hivyo na utaenda mbali. Nataka niongelee hii Linda Mwananchi ambayo ilikuwa hapa Nakuru. Mheshimiwa Sifuna na Mheshimiwa Babu Owino walikuwa hapa Nakuru kulinda mwananchi, wakapatia Mama Brian pesa na huyo mama pesa ilipotea. Mi nataka niambie mama pole, si Mheshimiwa Sifuna aliiba pesa na sio Babu Owino aliiba pesa, kwa sababu angekuwa na nia ya kuibia pesa hawangekupatia hiyo pesa. So wale ambao waliiba pesa ni wale ambao walikuwa karibu na huyo mama, ambao hii ujumbe inafaa ifikie Babu Owino na Edwin Sifuna. Huyu mama alinyang'anywa pesa na pesa ambayo alipewa sio pesa ambayo mlipeana yote. Muite huyu mama kwa ofisi, msaidie, mupatie pesa. Na hata huyu mama anaishi kwa wakora, anaishi kwa majangili. Hiyo pesa wakati alipewa angerudi huko kivumbini, lazima tu hiyo pesa ingeenda, angenyang'anywa. So Mheshimiwa Babu Owino na Mheshimiwa Edwin Sifuna na viongozi wote walinda mwananchi. Mama Brian pesa ambayo alipewa iliibiwa, na tunaomba kwamba hii ujumbe iwafikie kwamba muite kwa ofisi mumsaidie, kwa sababu pesa ambayo mlimsaidia nayo ilienda. Nikikuja kwa ndugu zetu Kalonzo Musyoka na Rigathi Gachagua, wanatembea, hao ni watu wa one term. Waliitisha maandamano juzi, hakuna mtu ambaye alitokea kwa barabara. Sasa hii Wakenya sio wajinga my friend. Wakenya wanatokea kwa barabara, watu wanakufa. Wakati wanakufa, kitu ya muhimu mnafanya ni kuita press conference. Sasa tunataka tuulize, saa hii Wakenya wamefunguka macho. Wakati wa Raila si wakati wa sasa.
Wakati wa sasa ni wakati wa kulinda mwananchi, kuhakikisha kwamba mwananchi ako kwa mikono mzuri, mwananchi anaishi maisha bora na mwananchi anaishi maisha ambayo inafurahisha, si maisha ya huzuni. Kila saa tunalia tukizika watoto wetu, kila saa tunalia watoto wetu wakiwa wamepigwa tear gas. Saa hii sisi sio wajinga my friend, na hata mkiitisha maandamano mengine, wacha hii ilikuwa watu 9 walijaribu, wataenda watu watatu, kwa sababu sisi sio wajinga na hatutatumika tena kwa hii nchi. Tupatie president nafasi amalizie kazi yake. Nyinyi ndio mlimchagua mkamweka hapo wa Kenya. Sasa hii mnaanza kumvuruga, wakati anafanya hii mnaanza kulalamika, akifanya hii mnalalamika. Mnataka afanye nini ndio mjue president anafanya kazi? Mpatie nafasi amalize miaka 5. Mnasema mko kadi, mkue hiyo kadi, muhakikishe basi mmepigia mtu ambaye anafaa kura. Msipigie vile tena mlisema Uhuru wakati alikuwa anaongelesha, mnakataa, mnaassume mkasema Raila sijui ni mchawi, mnataka Yesu Kristo. Mkeka Yesu Kristo tena mrudi mpate Yesu Kristo mwingine tena mwanze mkutuhangaisha huku. Hatutataka. Vijana mko kadi, watu wako kadi, chagueni kiongozi ambaye atatusaidia na tupatie William Ruto nafasi amalizie miaka yake 5, ndio tujue kiongozi ambaye tutachagua ni nani.
Hii mambo tunasema four term, two term. Mimi kwa niaba yangu, unajua kwa nini nasema one term? Kwa upande yangu, sio kwa yoyote. Kitu ya kwanza, nimegonjeka tangu mwezi wa tatu tarehe 30 mpaka saa hii, hata saa hii ndio nimeanza kupata nguvu. Naenda hospitali mpaka kwa hii ndogo ndogo, unaambiwa hakuna saa. Najitetea kidogo, madawa hata peke yake unaandikiwa dawa inatoka kitu kama 50 shilingi kama 70. Ukienda kwa chemist unaambiwa shilingi 700. Sasa hiyo ndio mimi nasema kwa sababu sio kwa sababu kwa upande yako, kama ungekuwa umerekebisha upande ya health ingekuwa tumeumia. Siku hizi unauziwa hata dawa vile daktari vile anataka. Sasa hiyo nasema kama ungekuwa unatetea yule mtu ya chini kama mimi, upande ya ugonjwa, upande ya chakula, mafuta juzi hii iliongezeka, hata kama sio wewe uliongeza, lakini wewe ndio commander in chief, sasa wewe ndio uliongeza. Hivyo ukitetea hii mtu ya chini, sisi hatuna swali yako, hata tukisema two term ama kuendelea, hiyo sita ndio hiyo peke yake. Mimi najitetea kwangu, ukiendelea namna hiyo, mimi hata nikisema one term sio mbaya, kwa sababu unaumia. Hata ukiniangalia saa hii nina sweat kwa sababu madawa nimekunywa mpaka nimechoka.
President ya Australia kuja hapa.
Thank you very much. Naitwa Nyanumba kutoka Nakuru.
President ya Australia kuja.
Odhiambo. Wale walikuwa kwa kiwanja huko waliona Babu Owino alitoa 50,000 akapatia huyo mama. James Orengo akatoa 50,000 akapatia huyo mama. Na kuna viongozi wengine pia walitoa pesa wakapatia huyo mama. Dakika ya mwisho ule mama akishuka pale wakasema wanampatia security afike salama ili pesa yake asinyang'anywe pesa. Lakini kufikia saa hii ile pesa ule mama alipata ni 60,000. Kwani hiyo pesa ilitolewa kwa kiwanja ilienda wapi? Mnasema nyinyi ni Linda Mwananchi, kwani huyu mama si mwananchi? Na hiyo pesa yake yenye alichangiwa kwa kiwanja ilienda wapi? Kama mko sure nyinyi mnalinda wananchi, patieni mama Brian Odhiambo pesa yake yenye alichangiwa pale Mazembe. Msikuwe mnakuja Nakuru kutumia mtu mkisanya pesa mnaenda mnakula hiyo pesa. Sawa. Nikimalizia hivi ya mwisho. Sasa hivi wanaenda Kisumu. Mimi naomba watu wa Kisumu muwakaribishe, msikatae wakuje, wacha wakuje, kwa maana Linda Mwananchi wako na pesa mingi sana. Wacha wakuje watu wa Kisumu, hata nyinyi mkule hiyo pesa vile watu wa Nakuru walikula. Wacheni wakuje wafanye mkutano yao, wamalize waende. Lakini kitu moja msikubali, wasiwaambie muende kwa barabara kuandamana, hiyo nao mkatae. Hata hapa Nakuru walikuja wakatuambia twende maandamano Tuesday, lakini hatukutokea maandamano, tuliwaachia.
Kama wanasema ni mwananchi, linda mwananchi, watukuje watuhubirie neno la Mungu vile tunaweza kupata njia ya kuongozwa nini tufanye tugeuke, tupige kura kwa amani. Si kura ipigangwe na mawe ama ipigangwe na rungu. Uongozi inatoka kwa Mungu. Kama wanasema ni mwananchi wanategemea, mbona wanakuja kutuambia tuchukue rungu tuingie kwa barabara? Kuingia kwa barabara ni kuuana na kumwaga damu. Hatutaki damu Kenya imwagike, tukue kama nchi nyingine. Tunataka Kenya ikae kitu moja, tuwe watu wa amani.
na tuwe kitu moja, tunaongelezana, huyu anaongelezana, huyu anasikia. Kama hakuna penye tunasikana tuongee, nchi yetu itakuwa na amani namna gani kama sisi kila mtu anavuta kwake? Tuingia tuongelezane, tuwe kitu moja. Tukipata hii ni mbaya, tunaongea, tunasema hii ikaa hivi, tunaungana, tunafanya nchi yetu nakaa kitu moja. Lakini kusema ati tuchukue rungu ama mawe, hiyo ni kuleta uwanyiko nchi yetu ya Kenya na kumwaga damu. Hatutaki mambo ya kumwaga damu, tunataka nchi yetu ikuwe na amani na.
Kalonzo Musyoka alisema juzi ya kwamba ataitisha maandamano mwezi wa 6 tarehe 25. Mimi nataka kuambia Mheshimiwa Kalonzo Musyoka na Mheshimiwa Rigathi Gachagua, before uitishe hiyo tarehe 25, Kalonzo Musyoka, chukua mtoto yako anaitwa Kenneth Musyoka na familia yake, na uchukue watoto wako mbele tu. Maandamano, Mheshimiwa Kalonzo Musyoka, haifanyiwi kwa gari, maandamano inafanyiwa ukitembea. Rigathi Gachagua, chukua watoto wako, sisi hatuwezi watafutia kazi. Ati sisi tukuje tuulio kwa barabara, alafu mkuje mkae chini kwa meza na William Ruto. Mnataka kubageni sababu ya sisi damu yetu, watoto wetu wamwage damu, alafu watoto wenyu wako huko wengine wanasomea ng'ambo. Nataka kuambia Mheshimiwa Justin Muturi, the same same, chukua watoto yako, ule mtoto wako mwenye alikuwa amebudaktiwa ule, chukua mtoto yako mbele kwa barabara. Mkifanya hivyo sisi tutaona mkule tear gas. Na Mr. Speaker, mimi nashukuru sana. Sasa maandamano imechange. Sasa hizi ni Mount Kenya tu na Ukambani. Na sisi tunashukuru iendelee hivyo hata tarehe 25 Wakamba muandamane. Mount Kenya andamana. Mkomboe nchi, kwa sababu sisi Waluya na Wajaluo tumeandamana sana muda ya kutosha, na sisi tumechoka na nyinyi. So nyinyi mtufanyie maandamano, mkomboe nchi yetu ya Kenya. Mr. Speaker,
Yes, ya mwisho.
ya mwisho, mimi nataka kuambia jamii ya Wakikuyu ni watu wazuri sana. Wakikuyu ni watu wazuri sana, si wakabila.
Hapo ni kweli.
Ukisikia mtu amesema Mkikuyu ni mkabila, huyo mtu aelewe chenye anaongea. Mkikuyu ni mtu mwenye anafungua kampuni ya usoja, anachukua kwa client 35,000, anapea Mjaluo na Mluya 8,000. Mkikuyu ni mtu mzuri sana. Mkikuyu ni mtu ambaye ameandika mtu Mjaluo na Mluya akuwa anasambaza, ana escort mamilioni ya pesa na ana bunduki. So Mkikuyu ni mtu mzuri sana. Mtu asisema ati oh, ati Wakikuyu sijui, lakini Wakikuyu tukifika mahali ya siasa hapo tutakoseana. Biashara tuko sawa. Mkikuyu ni mtu ambaye anakomboa choo, anaandika Mluya na Mjaluo. Mjaluo afanye usafi, Mluya ni mwaminifu achukue pesa. So Mkikuyu ni mtu mzuri sana. So Mr. Speaker, mimi nataka kusema hivi, Wakikuyu ikifika kwa wakati wa siasa, hapo hatuko na nyinyi, hapo hatuko na nyinyi.
Sisi tuko na kura mingi.
Mumekuja kudanganya, mna sponsor akina Sifuna. Uhuru unapea Sifuna pesa, unapea Babu Owino pesa, aenda agawanye Western na Nyanza. Mimi nataka kuambia ng'oo na William Ruto mpaka 2032.
Asante.